Wana Simba, kikosi chetu kimerejea jana saa 9 alfajiri na wachezaji hii leo wanapumzika na baadaye wanaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wachezaji ambao walikuwa na changamoto za kiafya. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye siku yetu ya safari tarehe 4 tukiwa tunaelekea Algeria, tayari tukiwa tumeshaingia ndani ya ndege, akapata changamoto ya kiafya ambayo ilipelekea kutibiwa ndani ya ndege, lakini hali yake ikaonekana haiko sawasawa, na jambo ambalo likashauriwa kitabibu ni kwamba ni vema akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi sasa mlinda mlango wetu Aishi Manula anaendelea na matibabu na tutawajulisha anaendeleaje kwa upande wa afya yake. Katika mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, mchezaji wetu Abdulrazak Hamza aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye enka yake. Kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club, anapatiwa matibabu kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Alhamis atarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba jeraha lake sio kubwa sana, hivyo anaweza akarejea mapema katika uwanja wa mazoezi na akajumuika na wenzie katika mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wanaolazimisha tufanane. Kwa kuwa wao wamefungwa Algeria na sisi tumefungwa Algeria, basi tunafanana. Tuwaambie tu ya kwamba sisi hatufanani na wao. Kama wote tuko mochwari, sisi ni wahudumu wa mochwari na wao ni maiti. Hata kidogo. Sisi muda wetu ukitoka tunatoka mochwari, tunarejea nyumbani kwetu. Wao muda ukifika wanaijua na kirikuu kwenda kuzikwa. Kwa hiyo hatufanani nao. Ni vema kila mmoja kaishi kwenye mstari wake. Simba taifa kubwa, na sisi tuna magoli 3 katika mashindano haya ya Afrika na tuna pointi 3 na bado tupo kwenye mstari wetu. Malizika. Lakini kwa kutambua ya kwamba pirika pirika ni nyingi Disemba hii, kuna mipango ya ada, kuna kodi, kuna sikukuu, kuna kila kitu, tukasema wacha tuwapunguzie kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa hiyo wale wakali wa VIPA goma limeshuka kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. Awe. VIPB ni shilingi 20,000. Nayo bei yake ni mchekea mchekea. Mechi iliyopita ilikuwa shilingi 30,000. Mechi hii ni shilingi 20,000. Sasa kwa shilingi 20,000 hii, naamini K Mziwanda hautoomba tiketi, utanunua mwenyewe. 5 siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni kuna dimba la Benjamin Mkapa. Ni siku maalum ya kwenda kumwangamiza CS Sfaxien. Lakini hili halitawezekana kwa maneno tu, halitawezekana kwa Fadlu peke yake, halitawezekana kwa Musa Kamara peke yake. Hili litawezekana kwa wanasimba wote, kwa wanasimba wa dunia nzima, wanasimba wa Tanzania nzima, wanasimba wa Kawe nzima, kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Hakuna mwana Simba anatakiwa kubaki nyumbani siku hiyo.
Hakuna sababu yoyote inayokufanya usije uwanjani siku hiyo tarehe 15. Kama kweli tuna nia na dhamira ya kumwangamiza mpinzani wetu na mnyama tukachukua alama 3 kwake tukafikisha alama 6, basi hatuna budi kila mwana Simba aache chumba chake, aache nyumba yake, aache tawi lake, aje Benjamin Mkapa. Siku hizi matawi mengi yana TV. Kwa hiyo siku ya mechi tunajikusanya kwenye tawi letu. Tuache tabia hiyo. Siku ya mechi ya tarehe 15 watu wote wa Simba tukutane Benjamin Mkapa. Tawini wabaki wazee ambao hawajiwezi na watoto wang'aa. Sisi ambao tuna afya zetu za kutosha, tarehe 15 Benjamin Mkapa. Namna ambavyo tumekusanyikana hii leo kupitia umoja wa matawi ya Simba Kawe, ndivyo hivyo hivyo tarehe 15 tuondoke kwa umoja huu kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Simba yetu. Asibaki mtu Kawe, asibaki mtu Bunju, asibaki mtu Kunduchi, asibaki mtu Salasala. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tarehe 15 ni tarehe yake ya kuja Benjamin Mkapa, kuja kuishangilia, kuja kuisaidia Simba yake tuchukue alama 3. Tumeamua kuweka viingilio ambavyo havitampa mtu sababu yoyote ya kutokwenda Benjamin Mkapa. Lakini tunatambua ya kwamba tupo katika msimu wa sikukuu, lakini kama haitoshi tuko mwisho wa mwaka, na kama haitoshi mara nyingi mwisho wa mwaka bidhaa nyingi huwa zinashushwa bei kwa ajili ya kuwapa watu ahueni waweze kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Na Simba Sports Club vile vile kwa kuzingatia hilo, na sisi tumeamua safari hii tiketi zetu tuzishushe ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia mema ya Simba na kila mwana Simba aweze kumudu kwenda uwanjani siku ya tarehe 15. Lakini kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wako likizo hivi sasa, wamefunga shule, wako wa shule ya msingi, wako wa sekondari, ambao wako likizo hivi sasa, nao tunawataka Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Viingilio ambavyo tumeweka, tunaamini kabisa mwanafunzi ambaye alijiminyaminya akatunza pocket money yake hakosi kuja uwanjani, hakosi kiingilio cha kuja uwanjani siku hiyo. Hata ambaye hana fedha ana uwezo wa kumwomba baba yake na akampa nauli, akampa na tiketi, kwa sababu kiingilio ni rafiki mno. Kwa hiyo kiingilio hiki ni maalum kwa ajili ya kumwezesha kila Mtanzania wa kila kada, wa kila kipato kuweza kumudu kuja Benjamin Mkapa. Tunachokitaka tarehe 15 ni full house. Kwa hiyo ndugu zangu mwana Simba, usikae kinyonge. Sisi hatufanani na wao. Timu yetu ni bora mara 10,000 na wao, na timu yetu ni bora kuliko timu nyingine yoyote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi Simba Sports Club tunaitazama timu yetu kama timu ambayo imeimarika sana msimu huu. Tukirejea misimu iliyopita, baada ya kucheza mechi mbili za mwanzo, msimu wa mwaka juzi tulikuwa na alama 2 pekee. Msimu wa mwaka jana baada ya kucheza mechi, msimu wa mwaka ule baada ya mechi mbili tulikuwa hatuna pointi hata moja. Msimu wa mwaka jana baada ya mechi mbili tulikuwa na pointi 2. Msimu huu baada ya mechi mbili tuna alama 3. Ni ishara tosha ya kwamba kikosi chetu kimeimarika pakubwa kutoka miaka iliyopita kuja. Maana yake ni kwamba mwana Simba unapaswa kujivunia timu yako kwa sababu ubora wa kikosi unaongezeka siku hadi siku. Ndugu zangu, tunaelekea katika mchezo wa tarehe 15. Mchezo huu lazima kila mwana Simba atambue ya kwamba ni mchezo mgumu. Ni mgumu kwa sababu mpinzani ambaye tunacheza naye ameshakufa mechi mbili.
Maana yake ni kwamba anataka kufufukia kwetu. Sasa sisi Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumuona CS Sfaxien anafufukia nyumbani kwetu. Hatuko tayari kumuona CS Sfaxien anapata alama yake ya kwanza katika michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu. Hatuko tayari kuona tunakuwa ngazi na daraja la kufanikisha malengo ya CS Sfaxien. Ameshapasuka nyumbani kwake Tunisia, ameshapasuka Angola, hawezi kuja kufufukia Benjamin Mkapa. Hakuna ambaye amewahi kupata uhai Benjamin Mkapa. Sisi ndio wale watu wenye roho mbaya. Mgonjwa yuko ICU, tunamzimia mashine, anakufa moja kwa moja. Jukumu letu tarehe 13 ni kwenda kumzimia mashine Tunisia Sfaxien apoteze maisha, mnyama achukue alama tatu. Wana Simba, kikosi chetu kimerejea jana saa 9 alfajiri na wachezaji hii leo wanapumzika na baadaye wanaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wachezaji ambao walikuwa na changamoto za kiafya. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye siku yetu ya safari tarehe 4 tukiwa tunaelekea Algeria, tayari tukiwa tumeshaingia ndani ya ndege, akapata changamoto ya kiafya ambayo ilipelekea kutibiwa ndani ya ndege, lakini hali yake ikaonekana haiko sawasawa, na jambo ambalo likashauriwa kitabibu ni kwamba ni vema akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi sasa mlinda mlango wetu Aishi Manula anaendelea na matibabu na tutawajulisha anaendeleaje kwa upande wa afya yake. Katika mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, mchezaji wetu Abdulrazak Hamza aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye enka yake. Kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club, anapatiwa matibabu kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Alhamis atarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba jeraha lake sio kubwa sana, hivyo anaweza akarejea mapema katika uwanja wa mazoezi na akajumuika na wenzie katika mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15. Sababu ya kuingia na ubaridi, chama letu bado lipo kwenye mapambano na nafasi yetu ya kufanya vizuri ni kubwa kweli kweli. Wote tumeangalia mechi iliyochezwa juzi pale Constantine na kila mmoja ameona ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Ukiachilia magoli ambayo tumefungwa kwa makosa yetu sisi wenyewe, lakini kiwango cha timu yetu kila mmoja ameridhika nacho. Sasa kama ugenini, kwenye baridi kali, kwenye mashabiki wao tumeweza kucheza kwa ubora namna ile, vipi hali hiyo ikipinduka ikaja Benjamin Mkapa, tunaweza kucheza maradufu ya vile ambavyo tumecheza kule Algeria. Maana yake ni kwamba timu yetu ipo kwenye ubora wa hali ya juu mno na tuna uwezo wa kufanya balaa kubwa msimu huu. Wana Simba, tusirudi nyuma. Sisi timu yetu haifanani na wale ambao dakika 90 wamecheza bila kupiga shuti hata moja langoni.